Kama nilivyokuambia mheshimiwa,
Naam.
huku mashamba ni sawa na bure kabisa.
Naam, tafurahi nikipata. Mwenyekiti, hawa ng'ombe mbona wengi hivi?
Hawa wengi hao mheshimiwa, wale wote wa mtu mmoja. Nilikwambia mimi nunua ng'ombe ufuge, sasa hivi ungekuwa na makundi.
Sasa hivi sio ufahari kufuga ng'ombe wengi. Fuga kitaalamu, halafu unaacha mazingira salama.
Ah, nyie hamwezekani. Mkishakuwa wasomi kila kitu mnapinga tu.
Mwenyekiti.
Ah, kazi kazi. Kazi kazi mwenyekiti.
Mwenyekiti, mbona hapa wamekata miti mingi hivi?
Tajiri unachelewa, ndio maana nimekuambia njoo uwekeze huku. Unaona wale jamaa wale? Wanatengeza vitanda, achana nao. Bosi wao ananunua chakula tu. Kwa wiki wanatengeneza vitanda 15. Yeye anakula 30,000, wastani wa 500,000 kwa wiki.
Hatari. Huwa wanapanda miti kweli wakishakata hii ya kutengenezea vitanda?
Ah, mheshimiwa, hapa msituni unapandaje miti tena? Na mzee mwenyewe huyo hapa. Shikamoo mzee.
Vipi? Nipige mwenyewe hapo. Basi sawa. Tufanye biashara kwa sababu mheshimiwa anaonekana kwa papenda hapa kwa sababu ya mto ili apate maji ya kutosha katika shughuli zake.
Sio kwa sababu ya mto, ila nashangaa kwa nini hamjali hiki chanzo cha maji. Huu ni mto Ruvu, ni mto muhimu sana kwa Watanzania, maana mto huu ndio unaotumika kuzalisha maji kwa ajili ya miji ya Dar es Salaam, Kibaha na Bagamoyo. Mwenyekiti, naomba ukanitie wale wakata mkaa, wapasua mbao pamoja na Wamasai.
We Tito. We Masai.
Si uliona hivi karibuni kwenye vipindi wanaonesha mitambo mikubwa imejengwa? Basi ujue DAWASA iliijenga kwa niaba ya serikali ili mimi na wewe na wengine wengi wenye viwanda na kadhalika tunufaike.
Sasa.
Sasa sisi wajibu wetu ni kutunza vyanzo vya maji.
Ndio.
Mto huu ukikauka, tunazungumzia kupoteza nguvu zote za serikali za kujenga mitambo mikubwa ya kisasa ya Ruvu chini na Ruvu juu. Mitambo hii inajengwa kwa mabilioni ya shilingi za Kitanzania.
Sisi tunakata mbao tunahusika nini na Ruvu juu na Ruvu chini?
Yaani wewe unanisikitisha kabisa. Mpaka leo hujui faida ya misitu. Kwanza, miti hutufanya tupate hewa nzuri. La pili na la muhimu kabisa ni kuwa mizizi ya miti hufanya udongo kushikana vizuri, kuzuia mmomonyoko. Kukiwa na miti na uoto wa asili, mvua inyeshapo hufanya maji yasichangamane na udongo. Yaani mnavokata miti mnaharibu kabisa. Kwanza maji yanakuwa machafu sana na hivyo husafishwa kwa gharama kubwa, lakini pia inachangia katika kupunguza mvua.
She, rafiki, inataka ipeleke ng'ombe kuchunga Sardarama.
Sio ipeleke ng'ombe da, hapana. Kwanza hutakiwi kwa sasa kufuga ng'ombe wengi kiasi hiki.
She.
Hayo yote 9, 10 hutakiwi kulisha ng'ombe hapa kwenye chanzo hiki cha maji. Nisikilizeni kwa umakini. Ninyi mliokata miti, mtapanda miti kwa muda wa wiki moja. Na wewe Masai, tafuta sehemu nyingine ya kulisha mifugo, maana hata Mheshimiwa Rais kaenda kwake kuwapunguza wake vile vile. Na wewe Mzee Koko, usithubutu kuuza kwa mtu yeyote yule eneo karibu na chanzo cha mto. Mimi ndiye yule muhenga niliyesema kuwa maji ni uhai. Wote tunatakiwa tulinde vyanzo na miundombinu ya maji.
Sawa sawa sawa.
Asante sana. Rafiki.